Habari msikilizaji wa chaneli yako pendwa ya Ulimbo wa Simulizi. Ulimbo wa Simulizi kama kawaida ukiwa umeinasa riwaya inayokwenda kwa jina la Nafsi Iliyodhulumiwa. Naam, Nafsi Iliyodhulumiwa tumeishia sehemu ya 5 na sasa tunaendelea sehemu ya 6. Vita ndo kwanza bado changa baina ya wanandoa hawa wawili, Michael Bundala na mke wake Getruda Mosha, mtoto wa Kimachame kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Getruda amefikisha shtaka mahakamani na Bundala anafikishiwa barua ya kuhitajika mahakamani haraka sana. Michael Bundala akamuita mwanasheria wake Frederick Mwaininga ofisini kwake. Ni nini kitaendelea? Ungana nami katika Ulimbo wa Simulizi. Kama kawaida, Ulimbo wa Riwaya unazidi kukusimulia. Hapa unapata burudani na funzo tele. Kumbuka bila kusahau kabisa na uweke akilini, mtunzi wa riwaya hii ni Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa simu namba 0673 56 45 53. Na vile vile usisahau msimuliaji wa kupendwa ni Kaniban Ahmad. Napatikana kwa namba za simu 07 17 72 21 mwisho wa 81. Hizo unanipata kwa WhatsApp, lakini pia unaweza ukanipata kwa njia ya kunipigia kwa mawasiliano ya kawaida. Twende kazi sasa. Fredrick Mwaininga, mwanasheria mahiri kutoka katika kampuni ya Bundala, aliwasili ofisini kwa Michael Bundala akiwa na begi lake la kazi, sura yake ikiwa imejawa na utulivu wa utaalamu mwenye uzoefu. Michael alimkaribisha huku akimwonyesha ishara pa kuketi. Ndiyo mkuu, nimeitika wito. Pasina kupoteza muda, Mwaininga aliongea kwa unyenyekezo akimwangalia Michael Bundala ambaye sura yake ilionyesha mchanganyiko wa wasiwasi na tahadhari. Alinyanyua macho na kumtazama mwanasheria wake kwa makini. Frederick akaanza kwa sauti ya chini lakini ya dhati. Hali si shwari. Getruda amefikisha malalamiko mahakamani dhidi yangu na nimepokea barua ya kuitwa mara moja. Sijui hatua gani amechukua, lakini nahitaji msaada wako wa haraka. Frederick Mwaininga alisogeza begi lake karibu, akachukua kalamu na karatasi, kisha akatazama kwa makini. Bundala, kwanza ni muhimu kuelewa kilichopo kwenye barua hiyo. Nimekuja na vifaa vyangu vya kisheria. Naomba tuanze kwa kunionyesha hiyo barua ili tuweze kujua mashtaka yaliyopo na kuchora njia ya kujibu kwa umakini. Michael akatoa barua kutoka kwenye drawer ya meza yake na kumpa Frederick. Mwanasheria huyo aliichukua na kuisoma kwa makini huku akiandika dondoo muhimu, sura yake ikionyesha umakini, lakini bado alihifadhi utulivu wake wa kitaalamu. Mashtaka haya, Frederick alianza, mashtaka haya ni ya ndoa. Getruda anadai ukiukwaji wa haki za ndoa na masuala ya kifamilia yanaonekana kuwa sehemu ya msingi kabisa. Tutahitaji kuandaa hoja zenye nguvu kuhakikisha kuwa unalindwa kisheria, hasa masuala yanayohusu talaka na ugawaji wa mali. Mwaininga akaweka kituo kusudi maneno yake yamfikie Bundala vyema masikioni mwake. Bundala alitulia kwa umakini kumsikiliza mwanasheria wake. Mwaininga akaendelea. Bila shaka hapa mkeo atakuwa anahitaji talaka sambamba na ugawaji wa mali. Sijui umejipangaje kwa hili bosi. Mwaininga akatupa swali la kwa Bundala na kukaa kimya kumpa nafasi ya kujibu, akiendelea kuandika aloona yanayomfaa. Bundala akawaza kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu, akashusha pumzi ndefu. Frederick, swala hili limekuwa gumu sana kwangu. Bundala aliongea kwa sauti yenye uzito wa mawazo. Getruda ni mwanamke ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi na tumejenga maisha pamoja, lakini hata kama tuko kwenye hali hii, siwezi kuruhusu mali yangu yote iwe sehemu ya mgawanyiko usio wa haki. Frederick alikuna kichwa kwa fikra nzito, kisha akasema, kabla ya kuchukua hatua yoyote, tunahitaji kutathmini mali zote zilizoandikishwa kwa jina lako binafsi.
Mali za ndoa na zile zilizonunuliwa kabla ya ndoa. Mahakama itaangalia ushahidi wote kwa kina. Je, kuna mkataba wowote wa mali mlioingia kabla ya ndoa? Bundala alitikisa kichwa. Hapana, hatukuwa na mkataba wowote. Tuliamua kuishi kwa upendo, lakini sasa naona huo upendo umegeuka kuwa upanga unaonikata. Fredrick alitabasamu kwa kujiamini kidogo. Usijali Bundala, tutatumia kila kipengele cha kisheria kuhakikisha unalindwa. Hii si mali yangu ya kwanza kushughulikia kesi kama hizi. Naamini nitakusaidia kupambana na madai ya Getruda kwa ustadi. Asante sana Fredrick, Bundala alisema kwa sauti ya kutulia, akionekana kupata afueni kidogo. Usijali bosi wangu, kila kitu kitakuwa sawa tu, tutayamaliza. Fredrick akazidi kumtia moyo huku akisimama na kuutoa mkono wake kumpa Bundala ishara ya kumwaga. Ah, sasa mbona unaondoka hujaletewa hata kahawa au maziwa? Ah, hapana bosi wangu, na joto hili acha nikawahi majukumu mengine, kazi zetu hizi dakika moja ni kubwa sana. Basi Bundala akamuaga mwanasheria wake aliyezalisha tumaini jipya moyoni mwake. Saa 5:30, saa 11:30 jioni Masaki. Masaki, moja ya maeneo maarufu jijini Dar es Salaam, ni mji uliojengwa kwa hadhi ya kifahari. Majumba makubwa yenye uzio wa kuvutia na mandhari ya kisasa yanapamba mitaa yake, huku magari ya bei ghali yakionekana yakipita taratibu. Ni eneo ambalo watu mashuhuri na wenye nguvu za kiuchumi huishi. Kila mmoja alihifadhi faragha yake nyuma ya milango mikubwa ya kiusalama. Katika moja ya mitaa tulivu ya Masaki, gari la kifahari aina ya Range Rover Velar likiwa na rangi ya kijivu iliyong'aa kama fedha chini ya mwanga wa jua lililokuwa likizama, lilionekana likikaribia moja ya majumba makubwa. Gari hilo lilikuwa la Michael Bundala, mfanyabiashara maarufu mwenye ushawishi mkubwa jijini. Bundala alipofika kwenye lango kubwa lililokuwa limejengwa kwa chuma chenye nakshi za dhahabu, mlinzi wa jumba hilo alitoka haraka kutoka kwenye kibanda chake cha ulinzi. Alikuwa amevaa sare safi za ulinzi zenye nembo ya kampuni ya usalama. "Karibu boss," mlinzi huyo alisema huku akifungua lango kwa heshima. Bundala alitikisa kichwa kwa ishara ya salama bila kusema neno, macho yake yakiwa yamejawa na mawazo. Alipoendesha gari lake taratibu kuingia kwenye uwanja wa jumba hilo, mazingira ya kifahari yalionekana wazi. Bustani kubwa yenye maua yaliyopangwa kwa ustadi ilizunguka sehemu ya mbele ya nyumba, huku chemchemu ya maji yenye sanamu ya simba ikipamba katikati. Wow! Gari hilo liliposimama kwenye sehemu ya maegesho, wafanyakazi wawili wa nyumbani walitoka haraka kulikaribia. Mmoja alifungua mlango wa dereva na mwingine akahakikisha mlango wa nyumba uko wazi tayari kwa kumpokea bosi wao. Bundala aliteremka kutoka kwenye gari akiwa amevalia suti nadhifu ya rangi ya bluu iliyochanganywa na tai nyekundu. Alikanyaga uwanja wa nyumba yake kwa hatua za taratibu, akipokea salamu za heshima kutoka kwa wafanyakazi wake. "Karibu nyumbani. Pole bosi, pole kwa majukumu," alisema mmoja wao kwa sauti ya heshima. Bundala alitabasamu kwa uchovu kidogo, kisha akaingia ndani ya jumba hilo kubwa. Ndani ya sebule, mke wake Iveta alikuwa ameketi kwenye sofa kubwa lenye ngozi nyeupe, akionekana mtulivu, huku akiwa ameshikilia glasi ya divai nyekundu. Alikuwa amevaa gauni jeupe la kisasa likimfanya aonekane kama malkia katika himaya yake. Naam, Iveta kashakamata nyumba bana, unacheza wewe. "Karibu nyumbani mume wangu," Iveta alisema kwa sauti laini yenye bashasha, akitabasamu kwa upole. "Asante love," Bundala alijibu huku akimwangalia kwa macho yenye uchovu. Iveta alisimama na kumsogelea. "Naona umechoka sana love, pole sana babe." Kwa sauti laini Iveta akamchombeza huku akimsaidia kumvua suti la koti aliyoivaa. Baada ya kitendo hicho, Bundala akajibwaga sofani.
Leo ofisini nimepokea barua ya kuhitaji mahakamani kesho. Kwa sauti ya upole Bundala akampa taarifa Iveta, ambapo alikuwa anakunywa kinywaji chake. Akakumbwa na mshtuko, kinywaji kikampalia, akaanza kukohoa. Sorry baby, pole sana. Bundala akampa pole Iveta. Unahitajika mahakamani? Kwa kosa gani mpenzi? Getruda akaenda kunifungulia mashtaka na bila shaka anahitaji mgawanyo wa mali. Makubwa. Haya sasa tutafanyaje? Usijali baby. Nishaongea na mwanasheria wangu. Everything will be okay. God is always good to us. Wow. Akapiga na kimombo kidogo. Sasa sijui Getruda anaelewa nani, Iveta anaelewa hapo. Bundala akaongea kwa kujiamini kumpa moyo mpenzi wake, ambapo aliishia kutabasamu tu. Sasa utaenda kuoga ndo ule au utakula kwanza ndo tukaoge kisha ndo nikulishe kile ambacho ni haki yako mume wangu? Acha kwanza nikaoge ndo nije kula kabla hujanilisha kile chako kitamu mke wangu. Hakika walikuwa ni wapenzi waliopendana, utani kwao ukiwa ni sehemu ya penzi lao. Kitu hawakujua furaha yao isingedumu. Unadhani nini kitaendelea? Michael Bundala atashinda kesi? Na kwa nini mwanasheria atujuze kuwa furaha ya Bundala Iveta isingedumu? Kesho pia ni siku, tuonane katika sehemu ya 7 tukielekea mahakamani kufuatilia kesi hiyo. Usikose kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification pindi tunapoweka posti zetu kwa mara ya kwanza. Msimuliaji wako pendwa ni Kaniban Ahmad. Napatikana kwa namba za simu 0717 72 21 81. Namba hizo unaweza ukanipata kwa njia ya WhatsApp, lakini pia kwa mawasiliano ya kawaida. Lakini bila kusahau mwandishi wako pendwa wa simulizi yako inayokwenda kwa Nafsi Iliyodhulumiwa, mtaalamu kabisa huyu, fundi wa mafundi, gwiji wa magwiji katika uandishi, anaitwa Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa namba 0673 56 45 mwisho 53. Na kwa leo sina la ziada, nataka nikutakie siku njema, la uburudani njema, pia mafundisho mema, na chao.